My story.
My story.
My story.
Sikiliza stori yangu.
Namshukuru Mungu kunipa kaka mwenye hekima wewe, japo nina machungu ya kukukosa kama mume, lakini inatosha tu kwa kaka yangu.
Namshukuru Mungu kunipa kaka mwenye hekima na busara kama wewe, japo bado nina machungu ya kukukosa kama mume, lakini inatosha tu kuwa kaka yangu, alimalizia Hidaya. Baba aliniangalia kisha akasema,
My story.
Sasa tutaendelea na sehemu ya 11. Mobi, sikukulea kuwa na moyo mwepesi kiasi hicho. Mtu akikufanyia ufuska usimwache, dili naye, usimfanyie mchezo, alisema baba kwa msisitizo. Nilimtazama kisha nikasema, baba, mama hajawahi kunikosea kitu mimi zaidi ya haya mambo yaliyotokea, na kama alinitelekeza ni katika maisha yenu na matatizo yenu nyie, but now mimi nahitaji kumuona mama yangu na kumuita mama. Nilitarajia kumuita mama akiwa kama mama wa mke wangu, lakini kumbe ni mama yangu mzazi, japo tumekutana katika mazingira tatanishi. Nilitulia kidogo na baadaye nikaendelea na kusema, unajua sasa ndo nimegundua kwa nini nilipata msukumo mkubwa wa kumsaidia matibabu yake alipokuwa amelazwa hospitali. Mimi nilijiona namsaidia mwanamke niliyetamani awe mwanamke wangu, kumbe damu nzito ilikuwa inanivuta kulipia matibabu ya mama yangu. Nilimalizia na baba akanitazama na kuniuliza, ulimsaidia kulipia matibabu? Nani? Mama yako? Alihoji baba kwa mshangao, na Hidaya akadakia na kusema, kuna kipindi mama alikuwa mahututi hospitali akihitaji operation, lakini sikuwa na pesa kabisa, alafu operation ilihitaji pesa nyingi, lakini kwa siri Mobi alikuja akalipia akiamini ananisaidia mimi, kumbe alikuwa anamsaidia mama yake. Aliongea Hidaya na baba akaniangalia na kusema kwa chuki, unaona ujinga ulioufanya? Ungemwacha afe. Aliongea kwa ukali na mama naye akadakia, si ungekufa kwanza wewe? Wewe mwanaume gani huna hata moyo wa huruma na wenzio? Aliongea mama na baba akadakia, wewe una huruma na wenzio? Wewe uliyetelekeza watoto wako una huruma gani? Alikuja juu baba. Niliingilia kati na kusema, hey, hey, hey jamani, kama hali ndio itakuwa hii basi baba urudi kijijini kwako ukaendelee na biashara zako, na mama na wewe rudi kwako ukaendelee na maisha yako. Mniache mimi na dada yangu hapa, maana naona hamtaki kuelewana. Niliongea na mama akadakia na kusema, siri lizee halitaki kuelewa. Pamoja na mimi ukubali makosa yangu kuwa kweli nilikosea, ndio maana watoto wetu wameingia katika dhambi isiyowahusu, lakini bado halitaki kunisamehe. Aliongea mama na baba akataka kudakia, lakini nikaingilia kati tena na kusema, naomba sasa kila mtu aingie chumbani kwake ajiandae kwa ajili ya chakula. Hii ni mida ya chakula, lakini mpaka sasa hatujala. Niliongea na wote wakakaa kimya. Nilinyanyuka nikamshika mama mkono na kumpeleka chumbani kwake. Niliporudi nilikutana na Hidaya kwenye korido, naye akienda kuchagua chumba atakachoanza kuishi. Tulipokutana tuliangaliana kwa muda, tukatabasamu kisha tukaachana bila kuongea chochote. Nilirudi sebuleni nikamkuta baba. Aliponiona tu akasema, Mobi, mimi sijapenda hiki kitu unachokifanya. Huyu mwanamke hakutakiwa kabisa kukaa hapa kwa sababu sio mtu mzuri kwetu. Aliongea baba mara tu baada ya kuniona. Baba, hivi mpaka sasa hujaona mlichokifanya ni jinsi gani kimetuathiri? Au unaweka tu interest zako mbele kuliko kuangalia na sisi wanao tunataka nini? Sawa, wewe una ugomvi na mama. Je, hivi unafahamu ni jinsi gani mimi ninavyompenda Hidaya? Niliongea kwa kumtulizia macho. Aliniangalia kama hajanielewa na kusema, unamaanisha nini kusema hivyo? Nikubaliane na wewe unachokitaka kumtimua mama hapa kwa vile unachuki naye. Sawa. Na wewe ukubaliane na mimi niwe na Hidaya kama mpenzi wangu kwa vile nampenda na tayari ana ujauzito wangu. Unalionaje hilo? Niliongea na baba akanitolea macho na kusema, Mobi, si dada yako huyo na tulishayamaliza hayo mambo. Aliongea na mimi nikadakia na kusema, tumeyamaliza, lakini unaujua moyo wangu ulivyo. Hata hivyo mama pia si aliomba msamaha mbele ya familia nzima kuwa kosa lake ndo limesababisha yote haya, lakini kwa vile moyo wako hujawa tayari kumsamehe ndo maana humtaki hapa. Yaani unafuata moyo wako bila kuangalia na mimi moyo wangu unataka nini. Mbona mimi nimekubaliana na nyie na nimeamua kukubaliana na ukweli ulivyo. Nilimalizia na baba akatulia na kusema, basi nimekuelewa, ngoja mimi nikajimwagie maji. Aliongea kisha akaondoka kuingia chumbani kwake. Mimi nilijibwaga kwenye sofa nikaendelea kutafakari kila kilichotokea pale. Nilikuwa na maumivu makali kwa yote yaliyotokea, japo kwa mbali nilifurahia kukutana na familia yangu, lakini kila nikikumbuka penzi la Hidaya na mtoto wetu nilijikuta nikiumia tena, japo sikuwa na jinsi. Wakati nikiendelea kutafakari, msichana wa kazi alitokea na kuja kusimama mbele yangu bila mimi kujua. Kilichonishitua ni sauti yake iliyokuwa ikiniita, kaka, kaka. Niligeuka ghafla. Aliniangalia kwa huruma kisha akasema, pole sana kaka, jipe moyo, utayasahau yote. Aliongea msichana wa kazi. Nilimwangalia nikalazimisha tabasamu na kusema, asante. Vipi? Nilimjibu angalau nikisikia faraja kuona kuna mtu ameyaona maumivu yangu. Akaniangalia alafu akasema, chakula kiko tayari.
Alisema na mimi nikatikisa kichwa kukubali huku nikilazimisha tabasamu. Baada ya kunikaribisha chakula aliondoka. Niligeuka kumtazama huku nikiwa bado na tafakari. Nigeuka kumtazama huku nikiwa bado na tafakari mustakabali wa mambo yote yaliyotokea. Kuna kitu kikanishangaza. Yaani kwa mara ya kwanza nilimwona msichana wangu wa kazi ana shepu nzuri. Mwenyewe nilishangaa kwani sikuwahi kumfuatilia sana. Siku zote nilikuwa naye, lakini sikuwahi kumchunguza kabisa huyu mfanyakazi wangu. Sijui imekuwaje leo nimemwangalia na kuona umbo lake. Nilitabasamu moyoni nikijisemea labda nimeanza kuona maruerue. Msichana nimeishi naye kwa zaidi ya miaka 3, eti leo ndo naiona shepu yake. Hakika haya ni maruerue. Nilinyanyuka nikaenda kwenye meza ya chakula. Lakini ukweli mimi sikuwa na njaa kabisa, pamoja na kuwa nilikuwa sijala chochote toka nilivyokunywa chai asubuhi. Lakini sikuhisi njaa wala hata kutamani kula. Nilikwenda kukaa kwenye meza ya chakula ili kuwapa kampani wale wanaojisikia kula. Baada ya muda kadhaa baba alitokea, naye akaja akakaa kwenye meza ya chakula. Na bila kusubiria alianza kujipakulia chakula. Baada ya kumaliza kupakua chakula aliniangalia kwa muda kisha akaniambia, Mobi mwanangu, nafahamu ni jinsi gani unavyojisikia mpaka sasa, na nafahamu kuwa hili swala limekuumiza sana, lakini huna budi kukubaliana nalo na usonge mbele. Swala hili lisikwamishe ndoto zako, lakini pia lisikwamishe mpango wetu. Aliongea baba akaniangalia machoni. Sikumjibu zaidi ya kumwangalia. Akaendelea na kusema, nilikuwa na tafakari. Hidaya sasa ni dada yako. Tulikuwa na matumaini mpango wetu utatimia kupitia yeye, lakini sasa tumaini limepotea. Na nafahamu kuwa wanawake wako wengi hapa mjini na unaweza kumpata mwingine na mpango wetu ukawa pale pale. Lakini mimi nilikuwa na wazo. Alitulia tena kidogo na baadaye akaendelea na kusema, unaweza kumtafuta mwanamke mwingine akazidi kukuumiza moyo. Maana hapa ninakuona mwanangu hauko sawa kabisa. Sasa mimi nimeona tuzungumze na mzee Mponda. Tumchukue Zawia aje akave nafasi iliyokuwa ya Hidaya. Wewe unaonaje? Kwanza nilimtumbulia macho kwa taharuki, kwa sababu sikutegemea kama zunguka yake yote ile ya maneno alikuwa anakwenda kudondokea kwa Zawia. Baba, hivi uko serious kweli? Baada ya kile alichokifanya Zawia, lakini bado tu unanishauri nirudi kule? Kweli? Nilimhoji baba, naye bila kusita akasema, lakini Mobi, yule mtoto alikuomba msamaha na bado alikufuata mpaka huku tena kuja kukuomba msamaha. Inaonyesha ni jinsi gani alijutia makosa yake. Sasa mimi nadhani ungemfikiria ili uweze kujiondoa katika hali hiyo. Aliongea baba kwa msisitizo. Nilimtazama kisha nikasema, sasa nimegundua kuwa hata ujio wa Zawia hapa kipindi kile wewe uliubariki. Niliongea naye akadakia, hapana, ujio wake mimi sikuhusika. Hili nasema ili kujaribu kukutoa katika hali hiyo, maana msichana mwenyewe ni wa nyumbani na alishakuomba msamaha. Ina maana tayari amejirekebisha Mobi. Ninachokiona baba, wewe hutaki usalama wangu, bali unataka tu kumridhisha rafiki yako mzee Mponda. Ngoja kwanza nikuulize jambo. Mama hapa ametuomba msamaha familia nzima kwa makosa aliyoyafanya. Mbona mpaka sasa unagoma kumsamehe na bado unataka tumtimue hapa? Situation yako na ya kwangu kwa Zawia tofauti yake nini? Nilimuuliza naye akanitazama kisha akasema, sio kama nakulazimisha Mobi, nilikuwa nakupa kama wazo. Aliongea na mimi nikamwambia, hilo wazo lako halina msingi kwangu baba. Kama wanawake wako wengi na sio lazima huyo mtoto wa rafiki yako asiyejielewa. Niliongea na baadaye ukimya ukatawala. Baada ya muda kidogo Hidaya alitokea akiambatana na mama. Walikaa kwenye meza ya chakula, lakini Hidaya naye alikataa kula kwamba hajisikii njaa. Waliokuwa wanakula ilikuwa ni baba na mama tu. Sisi wengine hatukuwa na njaa.
My story.
Jioni ya siku hiyo nilimchukua Hidaya tukaenda kwa daktari wangu. Nikamwelezea situation kuwa Hidaya ni dada yangu. Nikamwambia Hidaya anatakiwa kwenda chuoni, lakini bahati mbaya kuna kijana kamempa ujauzito bila kutarajia. So sitaki familia wajue. Daktari alinielewa. Kwanza akamfanyia vipimo na baadaye akaniambia, Mr. Mobi, hili ni swala dogo sana, kwani ujauzito wenyewe bado mdogo sana. Yaani bado hajawa mtoto. Just some clots of blood. Yaani bado ni mafundo ya damu tu. Hivyo hatuna haja ya kusumbuka sana. Alisema kisha akachukua dawa akanipatia na kusema, chukua hii, atakapofika nyumbani atakunywa na kila kitu kitakwenda sawa. Aliniambia nami nikapokea dawa, tukamuaga na kurudi nyumbani. Njia nzima tulikuwa kimya bila kuongea neno mpaka tukafika nyumbani. Siku iliyofuata ilikuwa siku ya Jumapili. Wote tulishinda nyumbani. Muda mwingi mimi na Hidaya tulikuwa tukiongea na mama, kwani baba hakutaka kabisa kumsogelea mama kulingana na mabifu yao. Kwangu mimi sikuona tatizo, kwani nilikuwa nimemisi sana upendo wa mama. Lakini baadaye nilimuuliza Hidaya kuhusu ile dawa. Akaniambia kila kitu kilikwenda sawa, kwamba tayari alishatumia na ujauzito umetoka. Japo niliumia kusikia hivyo, lakini sikuwa na jinsi. Tulishinda nyumbani hapo siku hiyo tukiongea na mama hili na lile. Kidogo kidogo tulianza kama kusahau kilichotokea. Siku iliyofuata tulikwenda kazini kama kawaida, na Hidaya pia aliingia kazini kama kawaida, na maisha yakaendelea tukiwa kama kaka na dada, japo hakuna aliyejua mwenzake alikuwa anafikiria nini akilini mwake.
Kwani mapenzi yetu yalikuwa moto sana kati yetu mimi na Hidaya. Pia ukizingatia tayari tulikuwa na kiumbe ndani ya tumbo la Hidaya, alafu mapenzi yamekatizwa ghafla na kiumbe kikatolewa. Ukweli ilikuwa bado ni kitendawili. Kwa upande wa Hidaya sikuweza kujua lilichukuliaje, japo tayari tulianza kuzoeana kama kaka na dada, lakini huwezi kuusemea moyo wa mtu. Kwa upande wangu mimi, taratibu kuna kitu kilianza kujijenga akilini kwangu. Muda mwingi nilianza kuufikiria ule muonekano wa msichana wangu wa kazi. Ni kama nilianza kutamani kumwangalia muda wote, kitu ambacho hakikuwahi kutokea huko nyuma. Nikiwa nyumbani nilianza kumuita mara kwa mara. Lengo ilikuwa nichunguze kama kile nilichokiona siku ile ilikuwa ni kweli au nilikuwa naona maruerue kulingana na tukio lililotokea. Lakini kila nilipomwangalia niligundua kweli msichana yule alikuwa na umbo fulani zuri, japo mara nyingi alipenda kuvaa magauni makubwa yaliyokuwa yakificha umbo lake. Nikaanza kujiuliza kwa nini nimeishi naye miaka mingi lakini sikuwahi kuliona umbo hilo, au kwa vile sikuwahi kuwa makini naye, maana nimeishi naye kwa miaka zaidi ya 3, au labda kwa vile mara nyingi alipenda kuvaa hiyo migauni yake mikubwa. Akili yangu ilianza kufikiria mambo mengi tofauti. Siku moja nikiwa peke yangu sebuleni nilimuita. Alikuja, nikamwangalia kwa muda kisha nikamuuliza. Nilimuuliza nini? Basi usikose sehemu itakayofuata ili uweze kujua ni nini nilichomuuliza. Lakini pia usikose kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupokea notification moja kwa moja kwenye simu yako ya kila episode inayoiweka. Pia usikose kuniambia unanifuatilia kutoka nchi gani na mkoa gani. Hii itanipa motisha ya mimi kuendelea kukuletea vitu zaidi. Kumbuka hii ni My Story na mimi ni Director Mo. Ciao.
My story.